Shukran sana, shukran sana.
Na matumaini mchezo huu umekupa fundisho kwa wachezaji wako na pia kwa safu ya striker.
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu mechi imesha salama, na kikubwa zaidi ni sisi kupata pointi tatu. Tunajua mechi na Pamba mara zote inakuwaga ngumu na hatujawahi kupata pointi hata moja kwa Pamba. Wanatufungaga nyumbani, wanatufungaga ugenini. Kwa hizi pointi tatu hizi tunasema tunashukuru sana wachezaji kwa namna ambavyo wamefanya kazi na kuhakikisha timu inapata pointi tatu. Tulipata nafasi ya dirisha dogo, tumeona kuna maingizo mapya, ndio maana umeona kuna Henry Chamungu, kuna baadhi ya wachezaji wapya ambao wamekuwepo. Kwa hiyo waweza wakatumika wote kiwanjani. Kwa hiyo ilikuwa ni game plan tu, ndio maana ameanza nje. Yeah.
Unajiandaa nini na mchezo ujao pia?
Tuna mechi ya kutoka, hii mechi imeshaisha, sasa tunajipanga kwenda kucheza mechi na Biashara. Kwa hiyo championship ni mechi ngumu sana, mechi zake ni ngumu sana, kwa hiyo tutajipanga kuhakikisha tunakwenda kuchukua pointi tatu, Mungu akijalia mechi inayofuata.
Nini maneno yako kwa mashabiki wa Fountain Gate pamoja na wadau wa soka?
Mimi nasema watupe support, yani tunataka tuhakikishe sasa hivi tunapata kila mchezo wetu tunapata pointi tatu.
Asante sana.
Shukrani sana.
Kocha, umemaliza mchezo kwa kupoteza. Kwanza pole na mchezo na pole kwa kupoteza pia.
Tunashukuru tumemaliza mchezo, tumepoteza, tumejifunza na tumejua makosa yetu wapi yametokea, tutaenda kuyafanyia kazi kwa ajili ya mchezo ujao unaofuata mbele yetu.
Unafikiri kipi ambacho wamewawini Fountain Gate mpaka kuweza
Hakuna kitu kikubwa ambacho wameweza kutuwini isipokuwa wao wameweza kupata nafasi moja, wameitumia inavyotakikana na sisi tumecreate chance lakini tumekosa concentration, tumeweza kupoteza mchezo huu, na ndio maana nasema kwamba yale mapungufu ambayo yamejitokeza sisi tutaenda kuyafanyia kazi kwa ajili ya mchezo mingine ijayo huko mbeleni.
unamkosa Deogratias Kulwa? Unafikiri kuna pengo zaidi kwenye timu yako?
Hapana, timu imesajili wachezaji wengi, kila mchezaji ana nafasi ya kucheza, kila mchezaji ana umuhimu wake, na Deo tayari ameondoka, tumeshukuru kwa mchango wake, lakini pia kuna watu ambao wanaweza kufanya majukumu ya Deo na umeona pia wameweza kutekeleza, lakini hatujaumia sana isipokuwa ni kwamba mpira ni mchezo wa nafasi. Kwa hiyo huyu anapotoka lazima mwingine aingie aweze kufanya kazi.
Unawaambia nini mashabiki wa Pamba na wana Mwanza kwa ujumla?
Nachoweza kusema ni kwamba bado tuna nafasi, waendelee kutupa support, bado tuna matumaini makubwa na ligi ndio hii, raundi ya kwanza imeisha. Kwa bado tunaendelea na maandalizi kwa ajili ya michezo mingine inayofuata na raundi ya pili kwa ujumla. Wawe na matumaini tu kwamba timu yao bado itaendelea kufanya vizuri. Kupoteza away huwa kuna matokeo hayo lazima yanakuwepo, aidha utapoteza, utadraw au utashinda. Kwa hiyo katika yale matokeo matatu sisi tumepoteza mchezo huu, na ndio unapopoteza unapata changamoto ya kitu kingine tena kuweza kufanya mbele. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba mchezo huu pia umeweza kutupa somo na kuweza kujua mapungufu yetu yako wapi, kwenda kuyafanyia kazi kwa ajili ya michezo mingine inayofuata, kwa sababu bado tuna michezo mingine ya nje na tunahitaji matokeo zaidi. Kwa hiyo mchezo huu pia umetupa fundisho na tunajua namna gani sasa tujipange kwa michezo mingine inayofuata mbele yetu.
Nashukuru sana.
Asante.